Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin alqail sumu tasihhu wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ba'th wan nushur. Amma ba'd. Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa benki ya Exim Bank Bwana Jafar Matundu, Mheshimiwa Mwenyekiti, rafiki yangu mzee wangu wa CCM Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Fedha Bwana Shani, Mheshimiwa Bwana Stanley Mkurugenzi wa Masoko, Mheshimiwa Meneja Kasim wa mambo ya ulinzi na usalama wa benki, Mheshimiwa mashehe, walimu, wafanyabiashara, waalikwa wote, wakina baba na wakina mama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nina maneno machache. Neno la kwanza ni washukuru nyinyi watu wa benki ya Exim Bank kwa kutengeneza iftari hii ya leo, ambayo katika kumbukumbu zangu mwaka jana pia mlinialika, lakini sikupata fursa ya kuweza kuhudhuria. Lakini nakumbuka nilimtuma mtu kuja kuniwakilisha. Lakini jingine, baada ya kushukuru, niwapongeze kwa sababu sio wote wanaweza kufikiri na wakapata fursa ya kuweza kulisimamisha jambo kama hili. Wako wengi wenye uwezo na pia yako mabenki mengi na vyombo vya kifedha vingi, lakini kuingia mwezi wa Ramadhani wakaona wawaite Waislamu na wasiokuwa Waislamu, maanake iftari kwa Tanzania inaliwa na watu wote tu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ni mwezi wa ukarimu. Niwapongeze kwa kufanya ukarimu huu ambao unatuonesha kwamba kweli benki yenu mnaitendea haki na mnafanya kazi vizuri na mnawahudumia wateja wenu vizuri, kiasi cha kwamba mnaona hata mwezi umeingia basi mwakaribishe kwenye iftari. Mwenyezi Mungu ajalie benki hii iendelee vizuri, na nyinyi wenye kusimamia benki hii Mwenyezi Mungu awastawishe na awafungulie mambo yenu yawe mazuri. Hili mnalolifanya mnaweza mkaona jambo la kawaida, lakini ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo linajenga mapenzi, linajenga mapenzi katika ulimwengu wa ushindani wa kibiashara. Nyinyi kufanya jambo kama hili linajenga kwa wateja wenu, na hata ambao bado hawajawa wateja lakini wameweza kuhudhuria hapa, mapenzi haya yatapelekea na wao kuwa ni wateja. Endeleeni kufanya kazi kama hii, mtaona mafanikio yake. Na Mtume ametufundisha sana, amesema mtu akiwa anatoa kwa kile kiasi alichotoa hajatupa. Wama naqasat sadaqatun min mal, haijapunguza hata siku moja sadaka katika mali. Ukitoa sadaka itakuja badali. Kwa hiyo nyinyi hili jambo mlilofanya mtapata badali. Gharama mlizotumia zote hizi mtaziona kama sio gharama, mmefanya jambo dogo kutokana na mambo yatakayokuja baadaye kuja kuchukua nafasi hii. Ndio maana nikasema endeleeni na ukarimu huu, na Mwenyezi Mungu atawatengeneza na atawajalia kupata wateja wengi ambao watakuwa na imani kubwa ya kuhudumiwa katika benki yenu. Wasia wangu mfupi, endeleeni kuwa waaminifu kama mlivyo sasa. Endeleeni kutoa huduma bora kama mnavyofanya sasa, lakini ongezeni kutoa elimu juu ya mambo yanayohusiana na elimu ya kibenki. Ni wachache katika Tanzania wenye kujua masala ya mambo ya benki. Na endeleeni kutoa ushauri kwa wateja juu ya masala mbalimbali yanayohusiana na benki. Kuna watu hawajui hata namna gani watachukua mkopo, hawajui wataanzia wapi ili wapate mkopo. Lakini kama itakuwa mnaweza kutoa ushauri na elimu, watu wataweza kuona kwamba jambo jepesi hili. Waendeleeni kutoa ushauri bora kwa wateja na kwa watu wa Tanzania kwa ujumla, ili wapate kuijua hii benki ya Exim Bank. Mimi ninachokumbuka ilipokuwa inaanza hii, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tulikuwa watu wa mwanzo mwanzo, kwa sababu watu wenu, wataalamu wenu, vijana wenu walifika BAKWATA, na bahati siku ile nilikuwepo. Kipindi mimi sio mufti, mufti alikuwa Sheikh Isa Shaabani Simba, ila mimi nilikuwa naibu mufti kipindi hicho. Kulikuwa na mufti na naibu mufti, mimi nilikuwa ni naibu mufti kipindi hicho. Walikuja tukawapokea, tukawasikiliza, na lugha yao nzuri ya kuvutia ilisababisha sisi kwenda kufungua pale akaunti nyingi tu, na mpaka sasa niko kwenye benki yenu, ni mteja wenu mzuri. Na mimi mwenyewe naweza nikasema sijawahi kupata kero katika benki yenu. Ni benki nimeiamini na naona inakwenda vizuri, inajaribu kutupa ushauri mzuri. Wasia wangu muendelee na hali hiyo. Na niwaambie ndugu zangu ambao tumealikwa kwamba hii benki ya Exim Bank kwa kweli ina mambo mengi mazuri. Sisi mashehe mashehe hivi, walimu walimu, maustadhi ustadhi hivi, mamufti mufti hivi, hatukawii kususa. Kutoka kitu kidogo tu hawana jambo, hawana jambo, tunakimbia haraka. Lakini ukiona bado tumeng'ang'ania, maana yake ni kwamba mahala hapo ni pazuri. Kwa hiyo ningewaomba wafanya biashara wote na wale ambao hawajawa ni wateja wajiunge na benki hii ya Exim Bank kwa ajili ya kupata huduma iliyo bora na isiyokuwa na matatizo. Msikose, nimalizie mwisho kuikumbuka BAKWATA, yani Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, The National Muslim Council of Tanzania, Kiarabu Al-Majlisul A'la Lishuuni Al-Islamiyya bi Tanzania, Kiswahili Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kifupi BAKWATA. Msikose kuikumbuka katika mambo ya magawio gawio hivi, katika masala ya magawio gawio msisahau. Mwenyezi Mungu atawapa kheri. Mwisho nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani kwa salama na kwa amani na kwa afya, na Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka katika shughuli zetu na katika biashara zetu na katika amali zetu zote tunazofanya katika mwezi huu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu ajalie benki na wale wenye kuisimamia benki, wakurugenzi wote, wafanyakazi wote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awabariki na awatengenezee na kuwafungulia mambo yao. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina waffiqna ila alkhairi wa ila siratikal mustaqim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.